Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Hapo hapo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wapendwa watazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam, tuko hapa barabara 19 namba barabara 29, barabara 19 namba 10, zero yetu ya 10. Tunaendelea kuwatangazia Rais TV Nurul Islam inawapatieni kipindi chenu cha dawa mtaani katika watu ambao wanakaa vijiweni sehemu mbalimbali tofauti. Tuliambia kama tuna challenge ya barabara kwa barabara. Tumetoka barabara ya 20 ambapo hakuna mtu alitupokea, lakini tunaenda katika barabara ya 19 ambayo tunatarajia tutapata mteja mmoja, wawili au watatu. Sasa naam, Sheikh, njoo kidogo kidogo kidogo. Ah, barakallah. Watu wameshaanza kutukimbia kidogo kidogo pole pole, lakini tutawarania kabisa samahani. Haya, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salama.
Kwa majina naitwa Abdullah Mukhtar, sijui unaitwa nani?
Naitwa Rehan Hussein.
Nani?
Rehan Hussein.
Naam, barakallahu fik. Mtoto wake na baba fulani hapo kwenye kamera, yani sitaki hata niyaongee mengi sababu yeye mwenyewe anajijua. Naam, Sheikh wangu, tunapitisha kipindi cha maswali na majibu, kipindi ambacho kinakufanya Uislamu wako uonekane na nuru kabisa, sababu hii ni nuru ya Uislamu. Haya, swali la kwanza tulikuwa nalo maswali madogo tu. Umesali leo dhuhuri nadhani, na mara kwa mara unakuwa unafuatilia Rais TV.
Ndio. Rais TV mara kidogo, sio mara sana.
Mara kidogo eh?
Ndio.
Haya, japo mara kidogo, lakini kuna maswali ambayo unaweza ukayaweza.
Ndio.
Hivi unaweza kutusomea dua ya kuingia msikitini? Dua ya kuingia msikitini unaweza kutusomea nayo?
Dua ya kuingia msikitini nishaisahau, labda naingia kwa bismillah wa kulia.
Aha, mguu gani unatanguliza? Aha, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na swali la pili, kabla ya wewe kusali ni tamko gani ambalo unalitumia ama ni neno gani ambalo unalitumia ili mradi kufikisha kuingia kwenye sala?
Kuingia kwenye sala, cha kwanza ni nia, ndio, alafu takbira, Allahu akbar,
Nia. Aha, kitu cha pili. Aha, unasemaje? Barakallahu fik, jazakallahu khaira. At-takbiratul ihram. Sawa. Na baada ya kusoma takbira huwa unasoma dua gani ya kufuata?
dua ya ufunguzi wa sala, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
Aha. Una uhakika kama ndio hiyo?
Ndio.
Hiyo ni dua kabla ya kula.
Ai, ya naisahau kidogo, inaruka, lakini ninaifahamu.
Inaruka kidogo.
Ndio.
Na haya dua ya kutoka msikitini. Ile
Yaani nilikuwa naifahamu, lakini ni ile unakutana katika dini, kuna ile wanakuambia ukitumia bismillah hiyo inafaa nafasi ya ile ingine, unakutana ile ingine gisi hauitumii inaenda inapotea.
Aha. Naam. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sio mbaya wala si vibaya sana. Yani umejitahidi miongoni mwa masala ambayo tumeuliza, umejitahidi umeokota okoteza ama kidogo. Allah akulipe khairi, akujalie kabisa. Somo ya Ramadhani kubwa iwe makubuli kwako wewe. Na unajisikiaje leo ni mara ya kwanza, nadhani wewe utakuwa mtazamaji mzuri sana katika channel ya Rais TV.
Najisikia faraja, na nadhani mara ya pili.
Aha.
Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2020, ndio leo ni mara ya pili.
Ndio, mara ya pili. Barakallahu fik. Na unajisikiaje sasa kwa sasa?
Najisikia faraja tu kwa sababu ishakuwa kama TV yetu tunaizoea, yani mara kwa mara sheha anatupitiaga hapo.
Ndio. Ndio.
Naam.
Naam, sawa, tunashukuru sana. Onye kidogo kwa wale ambao wanaikimbia hii TV japo kwa kusema sijui vitu vidogo elimu yao sijui nini.
Ile ni kwa tu, yani ni ile hofu tu ya kujiamini, lakini nina imani maswali na majibu wanayafahamu, wanakuwa wanayo, ila ni ile kuogopa hofu.
Unawashauri aje? Yeah. Ndio.
Naam.
Na mnasemaje neno limoja kuhusiana na kamera Rais TV?
Neno limoja, Mwenyezi Mungu awazidishie, Allah awajalie nguvu ya kuwa mnaendelea kusambaza dini.
Neno limoja tu. Allahumma amina. Amina. Allahumma amina. Barakallahu fika. Allah kulipe khairi kabisa.
Allahumma amin.
Ramadhani mubarak Sheikh.
Ramadhani Mubarak.
Naam. Naam, tunaendelea katika kipindi cha maswali na majibu katika hii sehemu namba 10 0 wa 10 ambayo tunawafuata Waislamu vijiweni kwao, sehemu popote ambapo walipo, wananania kuwaelewesha dini yao na kujua dini yao kwa uzuri. Sheikh, mbona unanikimbia? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mbona unanikimbia Sheikh? Ni maswali madogo ambayo utayapiga Sheikh. Naam, vipi hali Sheikh?
Safi Sheikh.
Tengeneza nani vizuri. Haya, barakallahu fik. Kwa majina sijui naitwa nani?
Naitwa Abdul.
Nani?
Abdul.
Naam, Sheikh Abduli. Majina yangu? Ah, wallahi. Nadhani hautaniangusha kabisa.
Hatari Sheikh.
Ni hatari. Hakuna cha hatari, mambo ni kawaida tu.
Tutajitahidi, tutajitahidi Sheikh.
Mashaallah. Naam Sheikh, unaweza ukatusomea dua kabla ya kula?
Bismillah.
Bismillah. Kuna ingine baada ya bismillah?
Naweza mimi najua bismillah.
Unajua hiyo bismillah, dua ya kumaliza kula.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Basi.
Alhamdulillah, baraka damu mengineo.
Huyu anaendelea yale mengineyo yale
Sio elimu ni kubwa sana.
Yale jamii pale penyewe nawezea.
Hapo unaweza.
Naam. Unaweza kutusomea kwa dua ya kuingia na msikitini. Nadhani najiandaa, ulikuwa unajiandaa kwenda kusali. Dua ya kuingia msikitini.
Ala shawa.
Ile huwa ukitaka kuingia msikitini unatumia mguu gani kwa kuingia?
Wa kulia.
Mguu wa kulia. Kwa nini unatumia mguu wa kulia sasa? Na unakosa dua.
Zao ni mafunzo tulifunzwa. Na inajua imeruka tu kidogo lakini nilikuwa naijua.
Ndio. Naam, ni neno gani ambalo linamsaidia Muislamu kuingia katika sala ama ni tamko gani analitamka? Akilitamka hilo haruhusiwi tena kuingia kwenye maongezi mengine ya kawaida.
Takbiratul ihram.
Takbiratul Barakallahu fik, jazakallahu khaira.
ihram.
Na baina ya sijida mbili, raka ya kwanza Allahu akbar, una sujudu, unarudia pale patatumanina fihi, yani kupumzika kidogo. Pana dua hapo katikati kusema mtu apige nafasi ya kupumzika. Unaweza kutusomea ile dua?
Ighfirli warhamni.
Rabbi ighfirli Barakallahu fik, jazakallahu khaira.
warhamni.
Baada ya rakaa mbili kuna ile tunaita atahiyatu, kuna ile watu wanasema tahiyatu ndogo na tahiyatu kubwa. Tunakuomba tu basi, ili ni sala ya mwisho tukache ndio kasali, tusomee tahiyatu ndogo alafu tupate nafasi ya kwenda kusali sisi wote.
Atahiyatu. Ya Sheikh, la la.
Sababu kuna kitu kuna ujumbe unataka kwenda kwa kadhi mkubwa alafu utarudia tena, kuna barua ya mwaliko kwenda kwa serikali.
Atahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu salatu wa salama ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Khadi mkubwa Sheikh kajitahidi maswali matano, lakini kajibu maswali matatu. Sije uamuzi unasemaje? Naam, Sheikh, shika ujumbe wako huyu. Huyu ni ujumbe mkubwa ambao umetoka kwa kadhi. Huyu ni kadhi hapo namuona. Na unajisikiaje? Fungua ndani usikunje kunje, maana usije kuniamini sana. Nakuja kupiga kipande hapo na Umesikia?
Haya. Nashukuru sana.
Mbona kama vile umeonyesha sura ya kutabasamu na kufurahi?
Sababu naona ujumbe unafaa.
Ujumbe unafaa.
Nafurahi sana, nafarijika sana. Na kinachonifurahisha zaidi ni bidii yenu kwa jinsi mnavyofanya. Sababu mimi nafuatilia sana.
Ndio.
Nafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mzidishe bidii ili tuone kama dini yetu itafika mbele.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Onyo kidogo kuhusikana na watu ambao wanapuuzia haya maneno ya dini na kutufukuza mbali na wewe na watu.
Mimi naona ni watu ambao hawajaelewa, sijui ni kitu gani.
Naam.
Sio hata mtume alisema kipofu na mtu aliona hawezi kuwa sawa.
Ndio kabisa.
Mimi naona kama wao ni vipofu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu, tuwafuate haraka haraka japo sala inaanza kutimia, watu wanatukimbia. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nakubali na leo. Leo nakimbia, nitakubali tu usijali. Naam, watu jamaa wanatupiga mfano. Tuwapate nani hapa? Haya, barakallahu fik. Khadi mkubwa anatukataza, khadi anatukataza. Wanasema watu ambao kuna watu wanaruhusiwa na watu ambao hawaruhusiwi. Tuwaone nani? Mashehe wetu, watu wanatukimbia na watu nini? Wanatupiga piga mfyato kabisa. Naam, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Tunakomea hapa na kipindi chetu cha maswali na majibu leo, kama jinsi tulivyoahidia, bado tutaendelea baada ya sala na kipindi kitaendelea tu, msione tutabadilisha mavazi, lakini siku ni hiyo hiyo, mambo ni yale yale ya Rais TV Nurul Islam. Maswali yataendelea kuwa jinsi yalivyokuwa. Allah walipeni wafadhili wetu ambao wanatusukuma mbele, Sheikh wetu Sheikh Zubairi, mama yetu Mama Hajati, Allah akulipe kheri, akuzidishia, kufungulia milango ya riziki, akujalie wateja wengi. Na pia mfadhili wetu ambaye anapatikana katika hili barabara, tunakuomba Allah akubadilishie, na watu wote sehemu hii ambao mnatuunga mkono wa kutusukuma mbele, si mmoja tu bali ni wengi sana ambao wanatusaidia. Hatutaweza kuwataja majina, lakini ile majina ya haraka haraka ambayo inatukujia. Allah wazidisheni kheri, Allah awapeni maisha mazuri, Allah wazidisheni wateja, awafanyeni nyie kuwa watu wazuri zaidi na mfanye vikubwa zaidi ya ile ambayo tunaifanya. Pia wale ambao wanatuunga mkono wa kutupa vifaa, kwa kutusaidia vitu vikubwa vikubwa na nini, watu wa misikitini, watu wa manyumbani, Allah walipeni kheri na wajalieni. Tusisahau pia kusubscribe. Rais TV inapatikana katika mtandao wa kijamii YouTube, Facebook, Instagram, Imo, Twitter. Unatupata kabisa, na WhatsApp kuna group ambayo inaandaliwa kuhusiana na mada mbalimbali, na katika lugha ya Kifaransa tupo tu. Nous sommes là dans la langue française. Nous vous remercions vraiment, nous remercions les patrons de cette chaîne, Les gens qui suivent vraiment, les téléspectateurs, les auditeurs de cette chaîne. Nous sommes sur WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, Imo. Nous travaillons comme il faut, nous faisons notre travail comme il faut. L'émission Grand Défi dans Rais TV Nurul Islam est prêt pour tout le monde. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous regarde, que Dieu vous comble plus de faveurs, que Dieu vous épargne du châtiment douloureux, du châtiment de l'enfer, que Dieu vous comble le paradis. Nous sommes là. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.